Hela mchezo wewe unatoa lini?
Ah, achana na mimi. Nikipata nitalipa, msinisumbue. Mbona mimi jina langu mlichelewa kuniletea?
Mtu unaulizwa kistaarabu unajibu kama ugomvi. Sasa mimi ndo kijumbe.
Basi sawa, sina ndugu yangu. Nikipata nitaleta. Sina.
Ndio kamwambia kijumbe.
Simwambii, yeye mbona hela yangu alikuwa anaichelewesha na aniambii kama kuna fulani kachelewesha, fulani kachelewesha. Huyo ambaye anapokea sasa hivi huyo ndo alikaa na hela yangu wiki 3. Kwa hiyo subiri na malipo hapa hapa duniani, mbinguni tunahesabiana tu.
Yaani watu kama mmeambiwa lazima vile kucheza hiyo michezo. Mtu ushajiona una hela ya kutoa ya mchezo, kwa nini ucheze mchezo na wewe na hela una? Yaani kwa nini?
Kwani mimi nilivyochelewesha hela yangu nilimfuata mtu kumuuliza mbona hujalipa? Si wao wenyewe walinicheleweshea. Kwa hiyo na mimi niacheni, nikipata nitailipa hiyo la mchezo. Sina basi tulieni, msinisumbue.
Mtu unaambiwa kistaarabu unajibu kwa dharau. Haya sawa.
Basi ndugu yangu, sina, nikipata nitapeleka. Ah, ngoja nichati na shemeji yako hapa mwenyewe nataka zangu kuolewa. Bora niolewe na kwambia niwe natumia hela za mume wangu.
Hivi Diva. Mfano labda mwanamume wako akikwambia kuhusu mahari utamwambia shilingi ngapi?
Mimi na hizi nyama. Ai, sio chini ya milioni 5.
We.
Bila milioni 5 siendi popote, bora nibaki kwetu.
Sasa kwa mfano hapo labda ndo huyo mwanamume wako uliokuwa naye ndo hana uwezo, maskini, unamwambia milioni 5 kama hiyo anaitolea wapi? Au yani ukipata mwanamume mwenye hela ndo unamwambia hiyo milioni 5?
Kuanzia huyu nilokuwa naye akitaka kunioa milioni 5, ikitokea huyu nikaachana naye nikampata mwingine mahali milioni 5. Yaani hamna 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 hamna. Milioni 3 hapo ndo wazazi na wenyewe weke na cha kwao na nini na nini, lakini mimi kwangu milioni 3. Lakini bila milioni 5 bora nibaki nyumbani.
Sasa kama maskini jamani, si utakuwa unamtesa?
Sasa akatafute. Sasa kama maskini kwa nini aoe ajiongezee majukumu? Kwa hiyo nataka kuniambia unataka kuolewa kwa milioni ngapi?
Aka, mi yani huko hata sipo kote mbali. Mi namjua kabisa mwanamume wangu hana hela, nikataje hiyo milioni ya kazi gani? Mimi hata sasa hivi ikitokea namwambia hata buku 2,000 anioe. Sasa unacheka nini?
Buku. Ah, mwenzangu umejidharau. Buku hiyo haitoshi hata kununua kifaranga cha kuchi, maana kifaranga cha kuchi 3,000. Wewe uolewe kwa buku umekuwa broiler.
Sasa mimi sitaki kumtia mwanamume wangu stress, bora niolewe na hiyo buku 2,000. Najua hata nikimwambia sasa hivi baba wewe mahari yangu mimi buku au 2,000 hapati hata shida. Najua yani nikimwambia sasa hivi tu asubuhi jioni kashaipata anatoa mahari. Aya naenda kumwambia hiyo milioni sijui kitu gani, si hata itafuta mwaka mzima.
Wewe tena umejidharau kabisa. Wewe sema hata 500,000, 200,000, 300,000. Buku. Ai, Pole mwenzetu.
Ndo ana hiyo 300,000 hiyo, hata hiyo 300,000 wenyewe nikimwambia saizi ana. Mimi msimamo wangu uko pale pale buku 2,000.
Haya. Olewa kwa buku mwenzetu, una shida na ndoa.
Sasa nitafanyaje? Nampenda, yani nimtie mwanamume wangu mawazo na najua hana hela saizi nikamwambia mihela yote hiyo sijui anaipatia wapi. Aka.
Haya.
Kwa sababu nampenda, nikimtajia hiyo atanipa, tutaishi na tutadumu kabisa ninavyojua. Kwa sababu ndo tumekutana tunapendana, tutadumu vizuri sana.
Haya mwenzetu mwenye shida ya ndoa olewa, mimi nabaki hapa mpaka milioni 5 ijitokeze.
Ila bebi, ujue unajiendekeza sana, yaani vitu vidogo tu hivi, muda mwingine unatoka unaenda sokoni mwenyewe.
Nini?
Sasa kule kote ujue sasa hivi ujue wananijua, soko zima lile wananijua, wakiniona tu mimi wanajua kabisa kwamba wamekuona wewe, na ndio maana muda mwingine wakiwa mimi hawajaniona wamekuona wewe, lazima simu nipigiwe.
Sasa kwani wewe hutaki jamani watu wawe wanajua kama wewe na mimi wewe nina mahusiano eh? Kwamba baby unanioa lini?
Eh.
Mimi nataka unioe.
Ah, kuhusu kukuoa. Da, sasa hapa ndo nilikuwa hapa leo nilikuwa nataka nikuelekeze kuhusiana na swala la chumba kwanza. Sawa. Nahangaikia kwanza chumba. Kikipatikana chumba cha kuishi, sawa, ndoa itafata mbele. Wala usijali, vitu hivi vinaenda kwa process.
Sasa jamani, prosesi gani hizo?
Eh.
Kuoa kuna shida gani na yani kuoa na prosesi mbona vitu viwili tofauti?
Shida mimi, sawa, bado sijajipata. Kwa hiyo najipanga kwanza, ndio maana nimekuambia naanza na chumba kwanza. Alafu mambo mengine, mipango mingine itafata mbele. Niache kwanza time nijipange, nitafute hela. Si unajua ndoa maandalizi.
Ukishanioa si tutakaa hata pale kwenu, alafu kuhusu maandalizi sijui kitu gani tutafanya hata ndani ya ndoa. Kwanza mimi sitaki hata mahari iwe kubwa, 5,000 inanitosha ukileta nyumbani.
Yaani 5,000 hii ambayo bukubuku tano, mia mia zinakuwa 50.
Eh. Eh. Mimi inanitosha.
He.
Yaani katika siku ambazo umenisurprise baby, mpaka mwenyewe nimesema kwamba da, kweli mimi napendwa na najivunia kuwa na wewe. Sawa, ni siku hii ya leo. Kiukweli baby, ni kuahidi kitu kimoja, sawa? Baada ya chumba naanza kwanza ndoa, alafu chumba kitafuata. Nakuahidi kweli tu.
Kweli. Basi uje ulete huyo mahali.
Usijali.
Yaani mimi hapa nashindwa kuelewa kitu kimoja. Sio, unanielewa? Yaani nyinyi mmekubaliana nini au mmezungumza kitu gani?
Kwenye makubaliano ni ambayo mimi mwenyewe pia nayamudu na nayaweza, sawa? Kwa sababu plani za mwanzo zilikuwa mimi na yeye tutafute chumba ili mradi nitoke hapa. Ndio plani iliyokuwa ya kwanza. Leo katoka sokoni kaniambiaje njoo tuonane. Nimeenda nimeonana naye ananiambiaje, sikiliza, hapa mimi nataka unioe. Nikaambia mimi kukuoa sio kweli, mimi mwenyewe nakaa pale kwa bro, sio kweli. Unajua? Akasemaje sasa, sikiliza, kama wewe umeshindwa kupanga, sawa, anza kwanza kunioa, nikae hapo kwenu mpaka nitakapopata hela ya kupanga, tutatoka tutaenda kutafuta chumba. Kwa sababu hela yenyewe alioniambia ni hela ambayo ya kawaida, ni mahali ni sawa sawa na bure, kwa sababu kaniambia ni 5,000, sawa, au mia mia zinakuwa 50. Nikasema hiyo mimi naiweza, kitoka nikienda nikipagamisa huko nikirudi hapa, sawa, hiyo mimi sikosi. Kwa hiyo nikasema kwanza kabla ya kitu chochote nikae na wewe ili mradi tushauriane.
Wewe ukijiangalia unaweza kuishi naye kama mke.
Naweza vizuri.
Hamna migogoro.
Hamna, nampenda sana.
Sasa kwanza usikosee kusema mahali sawasawa na bure. Huo ni utaratibu. Mahali ni namna mtakavyokubaliana nyinyi wawili ndio inapita, na ndio maana anakabidhiwa mhusika. Sasa huenda yeye aliangalia nafasi yenu, huenda yeye aliangalia hali yako, ndio maana akataja kiasi kama hicho. Lakini mimi bado naamini kuna utaratibu mwingine, kuna namna ya kukutana na ndugu jamaa na marafiki wakatugea utaratibu mzuri ili tujue hili jambo linafanyikaje, kwa sababu huwezi ukaenda ukaoa ukatoa na mahali, hapana. Kuna namna ya kukutana na ndugu, ndugu wanakufahamu, wanawafahamu watu wako. Kuna namna ya kuzungumza, hii jambo linatakiwa liletwe lini, linaletwa siku fulani. Kuna namna ya kuzungumza, bwana nakuja kuoa tarehe fulani, siku fulani, jambo linaisha. Lakini sasa nyinyi mkisema mie kesho, mie leo, mie hivi, mie hivi, inakuwa sasa mnatengeneza utaratibu wenu, na hivi vitu vinaenda kwa kanuni na utaratibu.
Kweli.
Kuna namna ya kuzungumza ndugu baina pande mbili, hawa wanazungumza hiki, hawa wazungumze hiki, mwisho wa siku waelewane kwenye jambo moja, ili jambo likawe la kheri na baraka.
Kweli.
Sawa sawa. Sasa mimi natamani kama kuna uwezekano, hebu jaribu kuwasiliana naye ili tujue kama tunaweza tukaenda kwa ndugu zao tukazungumza, ili jambo lisiwe la dosari.
Yaani kuhusu kwao kule hakuna shida kabisa. Yeye mwenyewe kanihakikishia kwamba kwao ni fresh.
Hilo swala la fresh achana nalo, nataka uzungumze naye. Kama kuna mpigie simu zungumza naye ili tuone kama kuna nafasi hata leo sasa hivi mimi na wewe tutoke twende tukazungumze na baadhi ya ndugu zake ili tuone hili jambo tunalifanikisha vipi.
Kwa hiyo basi subiri nimpigie basi.
Haya.
Haya.
Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana. Usikiane kama mpo nyumbani.
Ndio.
Hii ndio familia yangu. Ya, huyu brother yetu wa kwanza, huyu wa pili na huyu dada yetu. Lakini mimi ndio kiongozi wa hii familia. Kwa hiyo jisikieni mpo nyumbani kabisa.
Asante sana.
Haya. Sasa tulikaa kama familia tukakubaliana na mali 700,000.
Mali shilingi ngapi?
700,000.
Mbona mwenyewe kuniambia hivyo?
Asi tulikaa naye tena tukaongea naye.
Mwenyewe hata kusema ngoja ni
Umeona? Nilikwambia mimi hivi vitu wenyewe mnaweza mkawa mnaongea nyinyi kama nyinyi, lakini familia ikafanyaje? Ikaongea tofauti. Umeona na hela uliyoitaja kule na hela iliyotajwa hapa vinafanana.
Mnaweza mkatoa 500,000 afu 200,000 mkamalizia, au mkatoa 700,000 yote.
Kumbe unaweza kutoa kwa awamu.
500,000 afu 200,000.
Sawa. Sasa mimi niseme asanteni sana sana kwa ukarimu wenu. Kumbe bibi ulikuwepo.
Mwali huyo.
Kaka rudia hiyo bei ya mahali mwenye asikie.
Mali si 700,000?
Nani kasema?
Wewe mali yako 5,000 ipo pale pale. Kila mtu anaitambua muda. Umeelewa? Ila kuna utaratibu wa kifamilia ambao inafikisha hiyo 700,000.
Samanini. Hivi vitu tungeenda taratibu na wote tungejuzana kwa ufasaha, tungekuwa wote tunajua nini kinachomaanishwa.
Sahihi.
Kwa hiyo kumbe huyu mahali yake iko pale pale, lakini kuna utaratibu mwingine ukafanya uongezeke.
Pale pale.
Sasa sijajua huo tunaweza tukaufahamu.
Swadakta. Naanza kuwasomea, nawasomea.
Mchanganuo upo mchanganuo.
Ndio.
Aya, walezi 100,000. Walezi 100,000.
Walezi gani?
Kama yule mama mdogo hapo kuna yule.
Mamangu mdogo yupi alonilea mimi mpaka nimefika hapa? Sina mama mdogo mimi.
Samahani kaka, unajua ukizungumzia walezi wanasimamaga baba au mama. Sasa hapo alivyokuja mama mdogo, ina maana ni mtu alioishi naye toka mdogo ambaye anasimama nafasi ya mama au sasa mhusika mwenyewe anasema hana. Ina maana sasa hapo kata kwenye hiyo laki ya walezi hapo kata.
Aya, koti la babu 80,000.
Hiyo muhimu, muhimu.
Sawa, hiyo sawa. Kwenye koti la babu hiyo halina shida. Ni sasa sisi labda kama kungekuwa na namba ya simu au babu mwenyewe tungezungumza naye tukajaribu kumuuliza koti gani atalipenda.
Kuzungumza naye haiwezekani, lakini koti inajulikana ni koti la suti.
Kwa nini tusizungumze naye sasa, na yeye ndo mzee alokuwepo
Mi sina babu, babu yangu ashafariki kitambo. Sasa sijui anamzungumzia babu yupi.
hapo kwenye babu kata. Sasa kwenye koti hapo kata.
Watu wanazeeka lakini.
Kata. Kata. Hapo atakiwa babu yake. Hivi vitu vinatakiwa viende kwa utaratibu na sheria.
Haya. Kitenge cha bibi 80,000. Bibi astirike.
Hiyo muhimu.
Kizigo, bibi yupi unayemzungumzia wewe? Mbona unaniletea watu hata hawapo katika familia yangu? Ndugu zangu ni nyinyi watatu na mimi wanne. Haya, bibi yupi?
Basi kikapu cha familia 100,000. Akataa na hiyo sasa.
Wewe kweli una matatizo. Tangu sisi tupo wadogo mpaka tumefika hapa, hicho kikapu kina shilingi ngapi?
Yani kwa hiyo kikapu kimeanzishwa baada ya wewe kutaka kuolewa. Kata hapo kwenye kikapu cha familia. Hiyo mpaka akiolewa sasa ndio mnaweza mkaanzisha utaratibu wenu wa familia.
Sikia. Ukipata moko chini yake.
Kata.
Haya, jogoo 40,000. Jogoo wa kienyeji tu, unaondoka sasa tunakunywa supu hapa kama familia yako kukupongeza.
Sasa sikia nikwambieni, kateni hivyo viungo vyenu, tengenezeni supu. Si mna hamu na supu nyie? Kateni. Kateni.
Mimi nadhani ili jambo lisitupeleke kwenye ukorofi tukafikia tamati mbaya. Nadhani katika vitu vilivyoorodheshwa kitu cha maana ni mahali.
Tambiko la mila 100,000. Haya, tuache vote tambiko la mila 100,000. Turudi nyumbani kafanya tambiko.
Vitu muhimu kabisa hivi vya kuzingatia.
Unaona matatizo gani?
Nasa la wazee hao.
Lazima ushukuru mizimu.
Wazee hao.
We Kizigo, kweli una matatizo. Tambiko la mila haya, tangu mmekuwa nyinyi mmeenda kufagilia lini makaburi ya wazazi wenu? Kama kweli nyinyi mnazijua mila.
Jamani, sisi tunawaomba tu kwamba tumeelewa. Hapa tunatakiwa tuje na mahali ya muhusika, na mahali ya muhusika sisi tutaileta ili mambo mengine yaweze kuwa sawa.
Kwenda sawa.
Tunasema shukrani sana. Wewe bwana tuondoke.
Mimi siozeshi hapa. Kama unaozesha wewe sawa, mimi siozeshi hapa.
Jamani, kwa elini jamani.
Kwani wewe ndio unaolewa?
Mimi siozeshi, nimekwambia kabisa.
Muolewaji kalizika na 5,000 yake wewe nani?
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.